Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Channel, ilipo pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komika safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa tulionayo hapa ni kuhusiana na Kibu azua utata wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati Willy Onana na nyota mpya alitambulishwa juzi, Awesu Awesu jana walipaa kwenda kuongeza mzuka katika kambi ya Simba iliyopo Ismailia, Misri. Nyota ya timu hiyo Kibu Denis amezua utata. Awesu na Onana ni kati ya wachezaji walioondoka nchini jana sambamba na baadhi ya viongozi kuelekea Misri kuungana na wachezaji wengine wanaendelea kujifua chini ya kocha mpya Fadlu Davids, lakini Kibu akiwa aonekani kambini na taarifa ni bado yupo Marekani akiendelea kula zake bata na familia yake. Awali Simba kupitia chanzo kilichopo kambini kililiambia Mwanaspoti Kibu alikuwa ameshatua huko, lakini ukweli umebainika walikuwa wanaficha, ila nyota huyo alikuwa hajaenda, tofauti na taarifa hizo zilizotolea wiki iliyopita na kuzua mijadala mtandaoni hadi hivi sasa. Mwanaspoti ilidokeza mapema wiki hii Kibu aliyemalizana na bao moja na aliongeza mkataba hivi karibuni baada ya kuhusishwa na Young Africans angekuwa mmoja wa wachezaji ambao angeondoka jana kwenda Misri, lakini hakuwepo katika msafara na kulazimika kudodosa kinachoendelea kwa mchezaji huyo. Hata hivyo, imeelezwa Kibu bado hajarejea nchini, akiendelea kula bata Miami Beach iliyopo jijini Florida, na haijawekwa wazi kitu gani kinachofanya ashindwe kuungana na wenzake kambini, kwani wachezaji wote wakiwamo wapya na wa zamani wameshaungana pamoja, ukimwondoa golikipa Aishi Manula. Katika kudodosa taarifa za Kibu, mtu wa karibu na mchezaji huyo aliliambia Mwanaspoti ana ruksa maalum, kwani alimaliza ligi kuu msimu uliopita akiwa majeruhi, hivyo anaendelea kujiuguza kabla ya kuja kuungana na wenzake. Ni kweli hajaenda kambini, ila ana ruksa maalum kwa vile aliumia kabla msimu kumalizika na anajiuguza na viongozi wamekuwa wakiwasiliana naye, lakini bado hajapona. Hivyo hata akienda huko atakuwa na la kufanya, lakini utafute uongozi utakupa majibu zaidi, kilisema chanzo hicho. Kibu mwenyewe alipotafutwa ili kutoa ufafanuzi huo wa kukosekana kwake kambini, hakuwa tayari kusema lolote, akitaka watafutwe viongozi. Sina la kusema, wewe watafute viongozi, alijibu Kibu kwa kifupi. Na Mwanaspoti ilipomsaka mratibu wa Simba Abbas Ali, alisema yeye sio msemaji, na ofisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali akupokea wala kujibu meseji alizotumiwa. Awesu kambini. Hata hivyo, hali ikiwa hivyo kwa Kibu, inaelezwa kiungo mpya Awesu Awesu na winga Willy Onana uliondoka jana kwenda kuungana na wenzao kambini wakiwa sambamba na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ambayo kuanzia weekend hii itaanza kucheza mechi za kirafiki za kujipima nguvu. Awesu alisajiliwa akitoka kuwa naoza KMC na Onana aliyeitwa kambini haraka ili kocha Fadlu amwangalie kisha aamue kumtema au kuendelea naye. Mmoja ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba amelithibitishia Mwanaspoti kuwepo kwa mechi kati ya Ijumaa na Jumapili, na baada ya hapo zitatafutwa mechi nyingine mbili hadi tatu kabla ya kurejea Dar es Salaam. Baada ya mazoezi ya wiki moja, kocha alianza kuonyesha mbinu zake na kuzifanyia uangalizi kwa zaidi ya mara mbili. Aliigawa timu vikosi viwili na kucheza mechi zilikuwa ni za ushindani, na kila mmoja alikuwa na shauku ya kumwonyesha kocha ubora wake. Pia kiongozi huyo alidokeza kampeni za uzinduzi wa tamasha la Simba Day na jezi mpya kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sahau, kwani mnyama anafanya mambo yake kimya kimya ili wawasurprise wengi. Jezi hizo zinatarajiwa kuwa na mabadiliko kadhaa chapa za wadhamini, na wiki ijayo itakuwa ya moto kwa Simba, kwani itazindua rasmi kampeni za tamasha la Simba Day ambalo kilele chake kitafanyika Agasti 3 uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Bana, mimi ni Jackson Jambele na hii ni taarifa kubwa kutoka kule Misri ambapo kwa taarifa bwana, mchezaji Kibu Denis Prosper hajajiunga na wachezaji wenzake, huku taarifa zikiwa zinaenda mbali zaidi na mengi yakiwa yanaendelea kuzungumzwa kuhusiana na kushindwa kwa Kibu Denis kujiunga na kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kuwa nasi kwa kufuatilia yale matukio yote ambayo tunakusogezea hapa kupitia Gangana Infoz Channel.